Ikhwan Safaa. Kweli vya kale ni dhahabu, siku zote tupende kilicho chetu, asili ya babu zetu, kinachojenga utu wetu. Kukopia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, tambua tunaweza kuvunja utu wetu. Kwa kulitambua hilo, Tifu TV inakuletea kile unachokipenda. Hivi unajua Ikhwan Safaa ni miongoni mwa klabu kongwe za mziki asilia visiwani Zanzibar? Na je, nafsi yako ni kwa namna gani itapigwa na butwa ukisikia Ikhwan Safaa ilipata mwaliko rasmi wa kutumbuiza mbele aliyekuwa mfalme wa Oman Qaboos? Unahisi ni nini hasa kilisababisha mpaka hili kutokea? Je, ni utamu wa ladha asilia mziki wa taarab, utamu wake kama asali na nta, ama uliwahi kufikiria kama kuna klabu ingesimama kwa ubora wao kwa wastani wa miaka 116? Ni kipi kilisababisha haya yote? Wanasema mafahari wawili hawakai zizi moja, na wagombanao ndo wapatanao, na hata vikombe kabatini hugongana. Je, wao waliwezaje kuzuia mafarakano kati yao na kuwa klabu yenye mafanikio zaidi? Haya yote utayapata katika chaneli yako pendwa ya Tifu TV. Na hii
Mpenzi nipoze kwa yako hisani.
Ni vyombo vya kileo, sio ule upigaji uchenji ndio modern. Ni vyombo vya kileo tunasema modern taarab.
Hii modern taarab imeingia hiyo tu kwa sababu tuna big keyboard sasa na vile vile, lakini suala la kuimba nyimbo na nini sio zile zile za kizamani, lakini tunatumia instruments za kisasa. Mimi ndio ninavyotafsiri modern taarab.
Ni taarab ile ile, lakini tumebadilisha kidogo tu kwa kutumia vyombo vya kileo, maorgan pamoja na drums, programming za drums na alafu, lakini ile music haikutoka, mashairi, maneno hayakutoka, yako vile vile.
Zama zetu sisi tulipokuwa club ilikuwa tunaifanya ile kitu ni kama ni hobby, lakini sasa iliyopo ni kwamba kinachotakikana sasa hivi ni sio commercial, kwamba ukiondoka wewe kuna kutarabu kama alivyosema mwenzangu, you have something about 20,000. Wakati sisi hakuna bana, tunafanya tarabu kwa Khalifa Hall na wapi na nini na ghasia, pesa zote zinakwenda club, kama tunapata shilingi 1000, 1000. By that hatuna wasiwasi nao kwa sababu ni hobby. Lakini sasa leo tena mtu ni burudani tu.
Ni burudani tu.
Leo unakwenda ukipata ile tunzo ile pale inahesabiwa kiasi gani hivi, kila mmoja anapoa yake.